Hivyo unajua huwezi kusajili biashara yako kama hauna TIN number, na pia huwezi kupata mshahara wako katika kampuni kubwa kubwa kama hauna TIN number. Na katika video hii sasa mimi nitakwenda kuonyesha namna rahisi ya kuweza kupata TIN number ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia simu yako tu na bando lako. Kaa mwanzo hadi mwisho wa video hii. Let's go. Sasa moja kwa moja utaingia Google katika sehemu hii ya kusearch au katika browser yako utasearch Taxpayer Portal, na baada ya pale utaweza kuona hii TRA, Tanzania Revenue Authority Taxpayer Portal. Utaifungua hii portal. Na hii ni channel ya FEABOY, ni channel pekee ambayo utapata mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe katika kazi zako na katika majukumu yako mengine ukiwa ofisini, nyumbani na mahali popote. Kwa unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi ili na wenyewe waweze kunufaika na elimu hii ya bure kabisa. Baada ya kuingia katika hii Taxpayer Portal, utaisubiri iload namna hii. Itaload na baada ya kufunguka, basi wewe unachotakiwa kufanya ni kugusa katika hivi vidoti vitatu hapa juu, na baada ya kugusa, kama unayo TIN tayari uta login, lakini kwa wewe ambaye hauna TIN utabonyeza katika sehemu hii ya TIN registration. Na kumbuka unaweza ukapata TIN namba yako ukiwa na namba yako ya NIDA au pia hata kama hauna namba ya NIDA ukiwa na kadi ya kura pia unaweza ukapata TIN number. Kwa usijali, nitakwenda kuonyesha moja kwa moja namna ya kuweza kufanya yote haya. Utakuja katika sehemu hii ya application type, utachagua application type unayotaka. Kuna TIN application without NIN, kuna TIN application with NIN, alafu kuna entity TIN application, kuna non-resident foreign principal TIN application, alafu kuna administrator of the state TIN appointment, alafu pia kuna digital electronic service provider TIN application, lakini pia kuna tax portal account application using existing TIN, lakini pia kuna minor TIN application. Kwa hiyo hapa sasa utaangalia wewe kama una kadi yako ya NIDA, utakuja katika sehemu hii ya TIN application with NIN, na ukishuka chini hapa utaweza kuona hii sehemu hii, utajaza NIDA yako, utajaza namba yako ya NIDA hapa, na hapo utaweka namba yako ya simu, then utachagua category ambayo unaitaka kama ni non business, lakini kama ni business utachagua hapa category hii ya business, kama ni non utachagua hapa. Kwa kama unahitaji kwa ajili ya kufanya biashara, hakikisha unayo mkataba wa pango la biashara kabla hujaanza application hii, lakini pia hakikisha una TIN number ya mwenye pango. Ni vitu ambavyo vinahitajika wakati wa kuapply TIN ya business. Lakini kama unahitaji kwa mambo yako binafsi kama kazi au huduma zingine, basi utatumia hii ya non business, na hii haihitaji mambo mengi. Lakini kwa wewe ambaye hauna kadi au hauna kitambulisho cha taifa, basi utakuja sehemu hii ya TIN application without NIN, utagusa hapa katika sehemu hii, na ukiscroll chini hapo utaweza kupewa, utachagua category ambayo unaitaka, labda ni non business, uta proceed, na hapa portal hii itaweza kukufungulia sehemu hizi ambazo unatakiwa sasa ujaze. Utajaza taarifa zako, title yako kama ni Mr, utaselect gender kama ni male au female, utajaza jina la kwanza, jina la kati, jina la mwisho, utaweka tarehe ya kuzaliwa, utaselect nationality yako kama wewe ni Tanzania au sio Mtanzania. Baada ya pale utakuja kwenye contact type, utaselect hapa kama ni unatumia email au kama ni mobile number utajaza, then utaweka namba zako za simu. Baada ya pale utabonyeza neno add, namba zako zitakuwa added na utaweza kuziona hapa. Na ID sasa hapo utachagua attachment ambayo unayo, kama una voter ID, kadi ya mpiga kura, kama una leseni ya udereva, kama una passport ya kusafiria, lakini pia kama una barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa pia unaweza ukapata TIN. Lakini pia kama una Zanzibar ID au kitambulisho cha Mzanzibari pia unaweza ukapata ID TIN namba yako vizuri tu bila shida yoyote. Na baada ya kuselect utaweka namba ya ID yako hapa, then utaipiga picha hiyo ID yako na utaweza kuiupload. Baada ya hapo uta save and continue kuweza kupata TIN namba yako. Okay. Sasa tuangalie kategori nyingine ambayo muhimu sana ni hiyo ya TIN application without NIN, lakini kwa wewe ambao una apply for entity pia nitakuelekeza namna ya kufanya katika video inayofuata. Hakikisha umesubscribe channel hii, umelike video hii na umeshare video hii kwa wengine wengi zaidi. Lakini pia jiunge na group letu la WhatsApp, link ipo katika description ya video hii, na pia unaweza ukajiunga na darasa la FEABOY Digital Academy kujifunza digital skills ili kuweza kupata kipato kwa kutumia simu yako ya mkononi. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.